Oh, kamati sijui ya waamuzi wanafanya makosa sijui kaka, yani sababu rahisi mno ya kumfanya Wilfred Kidao atoke pale kwenye kiti cha ukatibu mkuu wa TFF au achukulie hatua. Tuongee ukweli, hivi marefa wanachukuliwa hatua ngapi hapa? Mara ngapi wanachukuliwa hatua marefa wa Bongo eh? Mara ngapi wanafungiwa marefa wa Bongo? Lakini watu wanataka kwa sababu za kihisia, yani wao kile ambacho wanachokiona mwamuzi ataanza kama ametenda haki, wao kwa sababu za kihisia. Kwa mfano Kefa Kayombo matukio matatu yote ambayo alikuwa anaambiwa amekosea, yote ukienda kuangalia vizuri kwa sheria za mpira wa miguu alikuwa yupo sahihi, lakini kwa sababu za kihisia na kwa sababu ya watu wanataka wapewe favor kulingana na kile ambacho wanachokishabikia, walikuwa wanamlaumu Kefa Kayombo na walikuwa wanataka afungiwe kwa sababu za kihisia. Lakini Hery Sasii alikosea na kila mtu aliona kwamba huyu kakosea. Haikuwa tu kwa Simba, mpaka kwa Singida Black Stars. Sio vizuri? Kalabani miezi 6. Watu wanataka afanye nini? Ishu ya kupatia ama kukosea kwa waamuzi ni ishu ya kawaida kwenye football. Sio vizuri? Yes, wanafanya makosa ambavyo kiuhalisia itekesa watu wakae chini waanze kutengeneza sheria ngumu kwa ajili ya hao waamuzi. Lakini waamuzi wenyewe wa Bongo kila siku hawajifundishi, hata wao wenyewe tu wanapaswa kuwajibika. Wewe kama binadamu ukiona kila siku unakosea, ni wewe ujiulizi. Sijui umeelewa vizuri. Alafu mambo mengine wanasema kwa msimu ujao. Yaani anachukua msimu muda mrefu kuja kufanya nini? Kutekelezwa hayo mambo mengine ambayo wanasema wao. Itachukua muda mrefu kuja kufanya nini? Kutekeleza hayo masasi ya bodi ya ligi kuwa huru. Hayo ndio mambo manne ambayo nimekuchambulia hapa. Yanga wanasema hawawezi kucheza dabi kwa sababu ya mambo ya nne. Nonsense, mambo manne. Nonsense. Yanga hawana uhalali wowote wa kugomea mchezo wa tarehe 15. Hawana uhalali wowote wa kugomea ligi kuu Tanzania bara. Na kama watagomea ligi kuu Tanzania bara, naomba TFF na bodi ya ligi wachukue hatua stahiki. Naomba serikali isiingilie kwenye maamuzi haya. Hapa ndo tutataka tuunyooshe mpira wetu. Sio vizuri? Mpira unyooshwi kwa wewe kutaka mambo yako wewe binafsi. Mpira unanyooshwa kwa tabia za kihuni ambazo zinazoendelea kwenye mpira wetu. Hilo la kwanza. Baada ya kuona kote huku wamepiga wamegonga mwamba, ndio juzi Ally Kamwe anaibuka na hili swala la kuwadai TFF hayo ya nini? Ya nandi ya zawadi ya kombe CRDB. Si ndio Ngwale? Wanadai msimu mmoja. Wanadai milioni mia ngapi? 200. Si ndio Ngwale? Umeona? Wanadai milioni 200. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nilivyosoma mkataba ulioingia CRDB na TFF na zawadi namna ambavyo zilivyokuwa chini ya mdhamini ambaye alipita alikuwa ni Azam, bingwa wa mashindano yale ya TFF, bingwa wa mashindano ya kombe la TFF alikuwa anachukua milioni 50. Sio vizuri? Sasa alikuwa anachukua milioni 50 bingwa. Baada ya TFF kuona kwamba wadhamini ni wachache na fedha haitoshi, timu zinahangaika, ndio akaamua kwenda kutafuta CRDB. CRDB akajitokeza na akadhamini. Alivyodhamini CRDB, kilichozungumziwa pale na nukuu, na kila mmoja aelewe, na nukuu, baada ya udhamini wa CRDB ambapo ulikuwa unahusisha bilioni kama 3 hivi, sijui bila vizuri CRDB walichokubaliana siku ile wakati wa saini kilinukuliwa. CRDB walisema hivi, walitoa kwenye ule mkataba wao, sababu huo mkataba uliingiwa tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2024, wakati msimu unaelekea kufanya nini? Kutamatika. Sio vizuri? Kwa msimu wakati unaelekea kutamatika, unaanza kuhesabu nusu pale, alafu unakuja msimu huu ambao uko full na msimu unaofuata ambapo fedha itakuwa inafanya nini? Inaongezeka. Sio vizuri? Mkataba ule wa bilioni 3.
Ilikuwa hivi, kwa msimu uliopita CRDB walikuwa wanawapa TFF milioni 255. Sijui mnaelewa vizuri? Milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano. Kwa ajili ya uendeshaji wa nini? Wa mashindano. Sio zawadi, kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano. Sio nini? Zawadi. Uendeshaji wa mashindano ina maana gharama za usafiri kwa baadhi ya timu na nini na nini na vitu vingine, sijui goli bora, sijui nini, man of the match na vitu vingi, sio kwa ajili ya zawadi za mashindano. Kwa maana hiyo hapa mkataba wa kuzungumzia thamani ya nini? Ya zawadi za mashindano. Kwa maana hiyo zawadi ya mashindano ilibaki kuwa ile milioni 50. Milioni 50. Okay. Watu wakasema, leo nimemsikia CEO wa Young Africans Andrew Mtine anasema kwamba, anauliza wanahabari sasa, nyie mnajua zawadi ni shilingi ngapi? Guys, tuwe serious. Unatuuliza sisi waandishi wa habari, wewe ndio ulipaswa kutupa hizo details. Unashiriki vipi shindano ambalo hujui bingwa anachukua shilingi ngapi? Wewe ni CEO wa club. Mpaka hivi sasa huyu CEO wa klabu ya Young Africans hakupaswa kuwepo. Unatuuliza sisi waandishi wa habari. Kwa nini unatuuliza sisi waandishi wa habari wakati sisi tunakuuliza wewe? Na wewe tukinukuu barua uliyoiandika unasema kwamba unawadai TFF milioni 200 ya zawadi za msimu uliopita. Tukisoma kile ambacho walichokubaliana TFF na CRDB ambaye ni mdhamini wa mashindano hayo, hakuna sehemu yoyote walikubaliana kuhusiana na zawadi.
Ile 200 ni kwa ajili ya uendeshaji,
255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano,
sio zawadi za mshindi.
Sio zawadi za mshindi. Yanga wanataka milioni 200 plus. Sasa haya TFF na wenyewe wanabaki na nini kwa ajili ya kuendesha mashindano? Tukubaliane na wewe hapa. Yanga wanataka milioni 200 kwa ajili ya zawadi. TFF wamepewa milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano.
Hapa Kabwe ni kama nakupata, kwa maana ya kwamba nimemsikia Ndimbo anasema ya kwamba TFF inawadai Young Africans.
Of course.
Na hii ndio inaweza ikawa ni sababu. Young Africans anasema anamdai TFF, TFF wanasema wanamdai Young Africans.
Sasa achana na issue hiyo ya kudai Yanga. Kwanza tuzue hapo kwenye milioni 200. Milioni 255 za uendeshaji. Hatukuambiwa, yani hazikuwa za nini, za zawadi. Zawadi shilingi ngapi? Tulipaswa tuambiwe, kama sio TFF. Yanga wenyewe walipaswa kutuambia sisi wanahabari, na walipaswa kuwaambia wanachama wao na mashabiki wa Young Africans kujua zawadi ni shilingi ngapi. Wao wanatuuliza sisi, afu watu walivyokuwa vilaza wanatuambia sisi eti waandishi wa habari, kwa nini msifuatilie kujua? Sisi tumefuatilia, ina maana mimi nimefuatilia, ina maana zawadi ilibaki kuwa milioni 50 vile vile, sijui vizuri, milioni 50 zawadi ya mashindano ya Azam Confederation Cup kuja kwa CRDB ni milioni 50, haijawahi kuongezeka. Hizo milioni 200 ndio nilikuwa nauliza sasa kwa mtendaji mkuu wa Young Africans, wamezitoa wapi? Alipaswa kutujibu, sio kutuuliza sisi waandishi wa habari. Baada ya hapo sasa sisi ndio tukawafuata TFF kuwauliza, mbona hamjawapa hizi milioni 200 Young Africans? Kuna shida gani? Wao sasa ndio wamekuja na majibu ya kwamba bwana, labda hizo milioni 200 sisi tulikubaliana tuwe tunakatana kwenye madeni yetu. Walikubaliana na barua zipo. Yanga na TFF walikubaliana. Can you imagine my brother? Na barua zipo. Lakini kilichonishangaza zaidi leo hii ni kwamba Yanga jana wameandikiwa wito wa kwenda TFF. Wao wakaitikia wito, wakaenda barua afu wakaondoka wakaacha. Sasa walienda kufanya nini? Sasa wangeposti tu ile barua au wakatuma tu barua, walienda kufanya nini kama sio kuitikia ule wito? Maana yake mwende mkazungumze, tujue nani ana shida hapa, then yaje majibu.
Nani anamdai mwenzake? Kwa sababu TFF wanasema wanawadai Yanga, Yanga wanasema wanawadai TFF. Na TFF wakaona basi isiwe tabu, njooni tukae tupige mahesabu tujue. Oh, mkuja na barua, pigeni mahesabu, masuala ya kiofisi yanazungumzwa hivi hivi. Wakati mbona mlikaa chini mnakubaliana kienyeji yenyeji kwamba hela zikatwe huko huko, sijui za nini hii, mbona watu hawataki kuizungumza, hawataki kuiweka sawa? Sio umeelewa vizuri kaka? Tunavijua vilabu vyetu vya Afrika, tunavijua vilabu vyetu vya Afrika.
Kabwe, nataka kufahamu hapa, kama Young Africans anamdai TFF, kaitwa na TFF wakae wazungumze, Young Africans kwa nini hataki?
Ndio mimi nashangaa, ndio hapo mimi najiuliza, wameacha barua wao, sijui andika kwa nini ili iweje, wakati wewe ndio ulianza kutoa barua kwamba unamdai TFF. TFF wakakujibu sisi wana tumefanya hivi kwa sababu ya hichi na hichi na hichi, wakatoa wakaja tena na barua nyingi. Kwa hiyo angeendelea kujibishana tu mitandaoni. Ndio maana nikakwambia hata hivi vilabu vina viongozi wa hovyo sana, na mimi sikufichi kwenye hili. Wao mashabiki wa Yanga si wanaamini kwamba TFF na bodi ya ligi baadhi ya viongozi wanapaswa kujiuzuru. Wangeanza kwanza na timu yao. Kuna shida kubwa sana kwenye uongozi wa Young Africans. Mimi naamini 100%. Sio tu TFF na bodi ya ligi, hata Yanga wenyewe wana shida ya uongozi. Kama nyinyi mnasema mnawadai watu na watu wanathibitisha ya kwamba mlikubaliana wawalipe. Can you imagine my bro? Mlikubaliana wawakate kwenye madeni yenu na wakafanya hivyo. Nyinyi mnasema hapana, tulikubaliana hichi na hichi, mkate hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu baadaye wanaita bwana, sisi tulifanya hivi na hivi, njooni basi tupigane mahesabu na kadhalika. Hii mnafika bla bla, oh, tuwasiliane taasisi. Sasa mlisema ili iweje? Mbona mara ya kwanza wakati mnaingia hayo makubaliano hamkutushirikisha? Lakini kama haitoshi, ukitaka kujua kwamba Yanga kuna shida kwenye eneo pia la uongozi wao, wanadai hela ya msimu uliopita. Uongo kweli? Wanadai hela ya msimu, lakini barua ya jana iliyopostiwa Young Africans wanasema hawajalipwa fedha ya misimu mingapi? Mitatu. Ila sasa hivi wanadai hela ya msimu uliopita ndio wacheze fainali ya CRDB Confederation Cup. Wewe huoni kuna shida? Ikiwa nyinyi mnadai hela ya misimu mitatu, kwa nini mnaomba hela ya msimu mmoja? Kwa nini msiombe hela zote za misimu mitatu? Kuna shida gani? Ina maana kulikuwa kuna makubaliano kati yenu nyinyi na wao kuhusiana na masuala ya madeni. Ndio maana hizi zingine mnaona kumbe walikata riba. Ndio maana tuchukue basi hii. Wewe huoni kuna shida hapo? Waache siasa. Tutazungumza siasa mpaka kuna kucha. Ukitaka tuendelee kuongea masuala ya siasa za kiuongozi, tutazungumza kwa sababu hizi siasa ni siasa za majitaka. Yaani kuwatia ubaya wenzako. Kaka, hakuna kitu kibaya kama kuwatia ubaya wenzako alafu wewe kujifanya ni msafi wakati pia na wewe ni mchafu. Ndicho nachokiona hapa. Yaani viongozi wa Yanga wanajifanya kwa sababu wao wana mtaji wa mashabiki wengi, wana nguvu na mashabiki wao hata wakiambiwa ukweli hawataki kusikia, wao ni kutukana tu ovyo ovyo. Wanatumia hiyo advantage ya kuwapaka matope bodi ya ligi na TFF. Yes, inawezekana wana matatizo yao bodi ya ligi na TFF, lakini sio kutumia wewe mtaji uliokuwa nao mashabiki kuwapakeza wale ubaya. Hata wewe mwenyewe pia una matatizo yako. Sijui umenielewa vizuri. Sasa hii series fikiria imetoka kwenye dabi, watu mara mbuzi kasi, mara sijui nini, kuja mpaka kwenye madeni ya TFF hatuchezi. Wana shida gani? Mnataka nini? Sijui umeelewa vizuri. Conclusion ni kwamba Yanga ni miongoni mwa timu zilizolelewa vibaya kwenye nchi yetu pamoja na Simba, japo Simba msimu huu wanaonekana wamepunguza, lakini timu ambazo ni timu ambayo imelelewa nini? Imelelewa vibaya.
Wanaamini wana nguvu kuliko hata mamlaka, wanaamini wakipusha ajenda zao zitaenda na wale viongozi wataingia kwenye matatizo, na mwisho wa siku kile ambacho wanachokitaka kitafanikiwa. Hii ni mbaya sana kwenye mpira wetu. Na ndio maana mimi nikasema hii yote ni kwa sababu TFF na bodi ya ligi wamekosa viongozi imara wenye meno, kitu ambacho pia nawaelewa hata wao, kwa sababu hivi vilabu pia vina influence kubwa ya wanasiasa wenye nguvu, viongozi wenye nguvu ambao kuna muda wanaingilia mpaka maamuzi ya hawa viongozi, ambao mwisho wa siku hao viongozi inawezekana wanaogopa kufanya baadhi ya maamuzi kwa sababu ya nguvu ya Simba na Yanga kutokana na viongozi waliokuwa nao wakubwa wa kisiasa. Hii haiwezi kuwa fair. Ndio maana kuna muda mimi nawaonea huruma sana viongozi wa TFF na bodi ya ligi. Kwa mfano siku ambayo yule Milinde Mahona ambaye alikuwa ni meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa alipigiwa simu na huyo kiongozi mkubwa, usifungue geti. Wewe ndio Milinde Mahona unafungua geti? Kiongozi mkubwa serikalini top, na tunafahamu sisi nchi zetu za Kiafrika zinanongwa, watu wapo radhi hata kukupoteza tu kwa sababu ya kile ambacho wao wanachokihitaji. Sio vizuri. Sisi wa Afrika tuna roho mbaya, sisi wa Afrika tunanongwa. Mtu yupo radhi kukutengenezea ubaya kwenye uongozi ili mradi tu yeye ndo awe akae kiongozi. Mtu yuko radhi kufanyia chokochoko uongozi tu ili mradi tu yeye ajinufaishe na maslahi yake yeye, kwa sababu ni mtu mkubwa kwenye serikali. Sijui unanielewa vizuri. Sasa vaa viatu vya bodi ya ligi, labda TFF wanapigiwa simu kuhusiana na maamuzi kuhusiana na Simba na Yanga, wao wanafanyeje? Ndio maana unakuta mashabiki wao hivi vilabu na viongozi wao wanakuwa majeuri, hawawasikilizi viongozi wa mamlaka ya mpira wa miguu. Sio vizuri. Ndio maana mimi naomba serikali tafadhali wasiingilie maamuzi ya viongozi wa mpira, waache. Kama leo nilivyomsikia Mheshimiwa Mwana FA Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa michezo, akisema kwamba ishu zote za mpira wa miguu anaachia mamlaka ya mpira, waache wafanye kazi yao.
Kabwe, ili sakata likiisha, unaiona sheria kusimama sasa na kuanza mwanzo mpya tofauti na ilivyokuwa zamani?
Sina uhakika sana, sina uhakika sana kama tunaweza tukabadilika au vipi, kwa sababu mpira wetu umejawa na kansa ya usimba na uyanga. Kila shabiki na kila kiongozi ambaye unamuona yupo kwenye mpira wa miguu, mpaka kwenye hivi vilabu vingine vyenye levu ya kati, wao nao wameingiwa na kansa ya usimba na uyanga. Ndio maana unakuta timu hii ambayo iko kwenye ligi na yenyewe inashindana, lakini wapo radhi kuwaachia hawa wakubwa ili wao waweze kujinufaisha, hata wao wako radhi kushuka daraja kwa sababu tu ya huo ushabiki wa usimba na uyanga. Sio vizuri. Kwa hiyo kuwapata hao viongozi ambao wanaweza wakakaa kweli wakasimamia mawazo na mawazo yao kweli yakasikilizwa kabisa na yakasimama, aisee, ni kazi sana. Nafikiri yanaweza kuwa ni mapinduzi makubwa sana ya mpira wetu kwenye nchi.
Bila shaka ungependa kuona kitu kama hicho.
Mimi ningependa kuona, yani mimi ningependa nje ya Simba na Yanga tunapata timu nyingine hata tatu au nne ambazo zinaweza zikaleta ushindani kwenye ligi yetu, yani wasio tu hawa hawa. Ningependa kuona hii nguvu wanaopewa hawa wawili inaondolewa kwenye mpira wetu na wenyewe washindane kama vilivyokuwa vilabu vingine. Sababu vizuri, haijalishi wana mtaji wa mashabiki kiasi gani, haijalishi sijui ni mashabiki. Manchester United, sisi hapa, mimi ni shabiki wa Manchester United, sio nimevaa jezi ya Chelsea, ni shabiki wa Manchester United. Sisi ndio tunaongoza kuwa na mashabiki wengi duniani, Manchester United, chama la wana. Lakini Manchester United msimu huu kwenye ligi kuu ya England wameshika nafasi ya 15, au vipi? Walikuwa wanaenda kushuka daraja ka. Sina mashabiki wengi na ni klabu ya kitamaduni na kihistoria kwenye nchi ya England, wao na Liverpool. Ndio maana unaona Waingereza hawakuruhusu uwekezaji wa yule wale walikuwa ni Qatar Foundation kuja kuwekeza kwenye kikosi cha Manchester United. Walitoa fedha nyingi sana, walikataa fedha za mfalme, mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia Bin Suleimani kuja kuwekeza kwenye nini? Kwenye klabu ya Manchester United kwa sababu ni traditional club. Sijui unanielewa vizuri Ngwale? Lakini pamoja na yote hawaingilii masuala ya maamuzi ya viongozi wa mpira wa miguu. Ukishindwa wewe ushindwe uwanjani, ukishuka daraja shuka daraja wewe ukiwa uwanjani. Naiomba serikali waache kushurutisha viongozi wa TFF wa mpira kwa sababu ya Simba na Yanga. Wanatuharibia mpira. Simba na Yanga wanapewa mamlaka makubwa mno kiasi ambacho wanawafanya hao wasifanye kazi yao ipasavyo. KMC ni timu, JKT ni timu, na vilabu vyote vyenye level ya kati vyote ni timu, na zenyewe zina haki ya kupambana kuchukua ubingwa na kuwa wakubwa kwenye nchi hii. Sio vizuri? Rai yangu mimi iko hapo.
Sawa, Kabwe, nataka umalize na hili hapa. Ukiwa kama ni mtu wa football nchini Tanzania, unawashauri nini Young Africans na TFF na bodi ya ligi, pengine hili sakata liweze kumalizika kwa ufupi zaidi?
Mimi sishauri, ila natoa msimamo. Sio vizuri? Kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya bodi ya ligi, kama kuna kipindi ambacho wanaweza wakatengeneza heshima na historia ya kipekee, ni tarehe 15 kutenda haki. Ni fainali ya kombe la CRDB. Asiyekuja kama kawaida achukuliwa hatua. Tarehe 15 kama ilivyokuwa tarehe 8 ilikuwa ni siku ya kihistoria, ndio imekuja kutufungua kujua kwamba kumbe mpira wetu, kumbe kuna baadhi ya matukio yalikuwepo yanafanyika afu sisi hatujui. Watu walikuwa wanakopana na nini na nini. Kwa vizuri. Baadaye sasa wamekuja kushindana huko, ndio wameanza kugeukana hapa sasa hivi. Tulikuwa hatujui. Kumbe kuna kigogo alipiga simu. Sio vizuri eh? Kama ilivyokuwa tarehe 8, ile ni siku ya kihistoria. Hii Simba mimi nawapa maua yao. Simba wana play smart sana kwenye mambo yao. Watu waache unafiki, watu waseme ukweli. Simba wana play smart sana hivi sasa kwenye mambo yao. Hizi propaganda za kijinga. Sasa hivi Simba ni kama vile wanaanza kuachana kujishughulisha shughulisha nazo. Wana play smart mno. Baada ya pale tumejua haya masakata yote. Alafu tarehe 15 bodi ya ligi na TFF pamoja na fainali ya CAF Confederation ya H pamoja na fainali ya kombe la TFF CRDB Confederation Cup ndio sehemu ya wao kutengeneza heshima. Na haya maamuzi ya tarehe 15 na fainali ya kombe la TFF, nasisitiza tena, serikali please, waacheni TFF na bodi ya ligi wafanye kazi yao. Kwa mimi sishauri, ili heshima iwepo kwenye mpira wa miguu, ni lazima kila kitu kilichopangwa kifanyike kama kilivyokuwa. Huo ndio uhalisia.
Nikushukuru sana Kabwe.
Nashukuru sana.